Ni simanzi juu ya simanzi. Wakati taifa la Tanzania likiendelea kuomboleza kifo cha hayati Daktari John Pombe Magufuli, familia ya Mtua iliyoko jijini Dar es Salaam inaomboleza vifo vya watu watano katika familia moja, ambaye ni mama pamoja na watoto wake wanne. Vifo hivi vinasadikika kutokea siku ya Machi 21 ambapo mama huyu alifika katika eneo la Uwanja wa Uhuru ili kuweza kutoa heshima za mwisho kwa Daktari John Pombe Magufuli, na hapo ndipo ambapo tukio zima liliweza kutokea. DailyNews Digital imefika eneo ambapo msiba ndio unafanyika ili iweze kupata taarifa kwa kina zaidi, na tuliweza kuzungumza na kaka mkubwa wa familia hii ya Mtua, naye ameweza kuelezea jinsi ambavyo tukio zima liliweza kutokea.
Majira ya saa 10 tukapigiwa simu na mtu tusiyemfahamu, kutumia simu ya marehemu akisema kwamba mwenye simu hii ameanguka, kwa hiyo mje hospitali kumwangalia. Baadhi ya wanafamilia wakatoka hapa, kwanza walifikiria kuhusu gari ya marehemu itakuwa wapi. Kwa hiyo wakaenda uwanja wa Taifa, wakaiwahi gari ya marehemu wakaikuta pale, na walikuwa na funguo ya spare wakaiwasha, wakaenda mpaka hospitali. Kwenda hospitali hawakuona mtu kwenye Temeke, hawakuona mtu pale wodini.
Hospitali gani?
Baada ya kuwakosa hao watu wodini, wao wakaamua kwenda, wakaelekezwa kwenda mochwari, ndipo wakawakuta hao marehemu watano ambao ni Suzy Dennis Mtua na Suzy Dennis Mtua na watoto wake wawili Nathan na Natalia.
Suzy Dennis.
Halafu pia palikuwa na mtoto anaitwa Chris Alan Mtua na mwingine Michelle Hari Mtua, wote wakiwa wameshafariki na walikutwa wameshahifadhiwa kwenye majokofu ya mochwari. Kwa hiyo baada ya hapo tukaanza kupeana taarifa na tukawa tumejiunga hapa kama familia.
Pengine kama familia, utaratibu upoje hivi sasa kwa ajili ya kuweza kupumzisha miili ya marehemu wote hao wa familia moja?
Asante ndugu mtangazaji. Leo tuna mpango wa jioni wa kukaa kikao cha familia ili tuweze kujadili tunawahifadhi vipi hawa marehemu watano, kwa sababu pia tunategemea nguvu ya majirani, lakini mtu kama Suzy alikuwa ni mwajiriwa, kwa pia tunategemea mwajiri wake naye tutaenda naye vipi. Bahati mbaya leo ni siku ya mapumziko, kwa sisi tutakaa kikao na taarifa tutampa mwajiri wake. Tuna imani tunaweza tukazika kati ya Jumatano au Alhamis.
Na mtasafirisha ama mpaka mtakapokaa kikao ndo mtafahamu?
Kusafirisha hapana, tutazika hapa hapa kwa sababu sisi tuna eneo la familia kubwa tu hapa.
Marehemu alikuwa anafanya kazi wapi?
Marehemu alikuwa ni mhasibu kampuni ya Scania.
Samani wapi?
Kani.
Scania.
Sawa. Alafu na watoto hao walikuwa wanasoma shule gani?
Watoto hawa ni primary level. Sasa kuna ambao walikuwa wanasoma shule inaitwa Yerusalemu KKT ya Korogwe hapo.
Nyeta Kimara Korogwe. Ndio hawa kwake.
Ni wakati ni wadogo. Hao wengine wakubwa wakubwa hao. Almost wote ni primary school level.
Hapo hapo Jerusalem.
Anaweza
Okay. Unaweza
kutupa umri.
umri wa watoto
Umri si rahisi sana, lakini wana range kati ya miaka 7 mpaka 12.
kati ya
Hawa wa Nathan ni Wasuzi. Hawa
Nathan mvulana, Natalia msichana.
wa nani Chris na Alan
Chris mvulana na Michelle msichana.
na Harry Michelle.
Na wenyewe ni watoto wa nani sasa?
Ni watoto wa nani?
Sasa Michelle na Chris hawa ni watoto wa wadogo zangu mimi. Tafsiri yake ni kwamba hapa pana wafiwa watatu. Kuna Alan ambaye kafiwa na Chris, kuna Harry ambaye kafiwa na Michelle, kuna Dennis ambaye kafiwa na mkewe ambaye ni Suzy na watoto wake wawili Nathan na Natalia. Tetesi zinasema kwamba watoto ndio walikuwa wanamlazimisha mama yao ambaye ni Suzy. Nafikiri walikuwa wameona kwenye runinga. Sasa akasema hata kama tumeona leo basi na kesho tupeleke. Na yule mama alikuwa amezoea kufanya outing na watoto. Kwa hiyo akaona tu jambo jema, akawaandaa watoto wake asubuhi wakaondoka. Ni watoto walipressurize. Na baba yao ambaye ni Dennis alibaki akifanya shughuli zake zingine. Alikuwa anajua yeye. Binti kwanza alikuwepo ambaye ndio mpaka dakika tunamtafuta, Tumeenda mochwari zote hayupo, na kumbukumbu za mawodini hospitali zote zinazofahamika hayupo. Anaitwa Anita.
Majina mawili.
Anita.
Tunakumbuka jina moja tu, Anita, mwenyeji wa Njombe.
Mimi ni Agnes Mtua. Mimi ni bibi wa hawa watoto wanne waliofariki pamoja na mkwe wangu. Huyu mkwe kwa kweli alikuwa ni mtu wa watu, yaani hapa familia alikuwa kama kichwa, ingawaje ni wakuja, lakini alikuwa ndio kama kielelezo, kama alivyotoka kwao. Kwao nao alikuwa hivyo hivyo, yaani ni mchapakazi, ni anajua kuunganisha ndugu. Kwa kweli huu msiba umekuwa mkali sana kwa ajili ya kumkosa yeye na kukosa hawa wajukuu zangu wanne. House girl mpaka sasa hivi hajaonekana, wametoka kutafuta tena leo hawajampata. Sasa haijulikani kama yuko mutuary, labda sura yake imeharibika sana au sijui itakuwaje. Kwa hiyo ndio tatizo hilo. Msiba huu kwa kweli ni mkubwa, ni mzito na unatia simanzi na masikitiko makubwa sana kwa kuondokewa na watu watano katika familia moja. Kwa ajili hapa tunakaa kama kijiji.
Mama Zainabu jirani.
Tumsifu Yesu Kristo.
Kwa kweli tumehuzunika sana, tumepata huzuni kubwa sana.
Asalamu alaikum.
Tunaishi kama kwa upendo, yani kwa wastani, kwa kijiji hiki cha Maximilian.
Ndugu waombolezaji wenzangu, kwa wale ambao tulikuwa wote tangu asubuhi
Tulipopata ile tumeshtuka, yani kwa sababu hata mimi mwenyewe yani hapa tumetoka kwenye msiba wa kufiwa na mume wangu, lakini nilipopata hili nimeona ni kubwa zaidi la wenzangu nilowapata.
na kwa wale ambao tumeingia muda si mrefu,
Kwa familia moja kuondoka watu watano sio mchezo kwa kweli.
basi naomba niwasalimu katika jina lake Bwana Yesu Kristo.
Mungu mwenyewe, lakini ndio mpangaji. Hatuna la kusema, tunasema tunamshukuru Mungu.
Hatukuishia hapo, tulimtafuta kamanda mkuu wa polisi wa mkoa wa Dar es Salaam Lazaro Mambosasa. Machi 23 ataweza kuzungumza na vyombo vya habari na ndipo atakapotoa idadi kamili ya vifo ambavyo vimetokea ndani ya mkoa huu wa Dar es Salaam. Mpenzi mtazamaji wa DailyNews Digital, endelea kubaki na DailyNews ili uweze kupata tukio na sakata zima hili ambalo linaendelea kugusa mioyo ya Watanzania. Mimi naitwa Maria Kalonga kutokea DailyNews Digital.